Pesa inaweza ikakununulia kitanda kizuri, lakini pesa haiwezi kununulia usingizi. Pesa inaweza ikakununulia chakula yote duniani, lakini pesa haiwezi kununulia appetite. Pesa inaweza ikafanya uwe na mrembo warembo wote duniani, lakini pesa haiwezi fanya uwe na uhusiano yenye inalead kwa ndoa. Unaona, pesa inaweza ikakupatia bodyguards na security, lakini pesa haiwezi kupatia life. Unaona, pesa inaweza ikakupatia kila kitu ambayo unataka, lakini favor ya God ndiyo itafanya ukae na hiyo kitu na uishi na hiyo kitu vizuri. So pesa sio kila kitu. Watu wengi wanadhani kwamba nikipata pesa sasa maisha yangu imebadilika, nitaanza kuishi maisha mazuri. Hakuna kitu kama hiyo. Pesa kuna mambo haiwezi suluhisha. Pesa inaweza nunua daktari, lakini pesa haiwezi nunua afya. So pesa sio kila kitu, but wisdom, venye unatumia hiyo pesa ndio kila kitu, na wisdom inatoka tu kwa God. Okay, kitabu cha Matthew 7:7 inatuambia tumtafute yeye na atatupatia. Hata kama ni wisdom unatafuta, utapata kutokea kwake. Okay, tugonge milango ya mbinguni na itafunguka, milango ya favor, milango ya kutufanya hata pesa ikiingia itakupatia wisdom ya kuitumia. Okay, so watu wengi wanadhani nikipata pesa nimesolve shida zangu zote. Haiwezekani, let me assure you. Okay, na unajua ukipata pesa, wakati life yako imechange, umepata pesa, umepata fame, hapo ndio unaanza kupigana na mashetani wa hiyo level ya juu, because mashetani wako kwa level tofauti tofauti. Okay, so Daudi alikuwa anapigananga na wanyama pale porini, anapigana na vitu tofauti tofauti vidogo. Kumbe Mungu alikuwa anamprepare kupigana kubwa kubwa after amepanda ngazi. Okay, we see Daudi akakuja akapandishwa ngazi kidogo ili awe anachezea mfalme gitaa tu. Unajua kuchezea mfalme gitaa ilikuwa ni kama we saa hii uendange kwa State House kuimbia Ruto, ujue hapo mshahara unakula sio mchezo. Na can you imagine ati wewe tu ndio ukimuimbia mfalme, mashetani ambayo inamsumbua ina cool. Inamaanisha mfalme can do anything for you to be there. Kumaanisha Daudi alipanda level akaanza kuingiza do. Baada ya kuingiza do, ndio sasa anakutana na shetani wa ngazi ya juu, Goliath. Okay? Hii inamaanisha kwamba wakati uta move one step to another, hapo ni utakutana na mashetani wa hiyo step. Inamaanisha you must begin to pray more wakati umekuwa successful kufanya kitu fulani kuliko venye ulikuwa kitambo. Wakati umefanikiwa kujenga nyumba, you must begin to pray more because kuna mashetani wa hiyo ngazi wenye kutaka ujenge nyumba, so vita itakuwa nyingi. Wakati umepata job ya ngazi ingine, you must begin to pray more so that God can protect you with your job. So anything you do, let us always remember that we must always pray, okay? And the money is not everything. Pesa sio kila kitu, okay? Pesa sio kila kitu, power sio kila kitu, but Mungu ndio kila kitu. Wacha Mwenyezi Mungu asimame nasi na atupe hekima ya kudeal na mali ambayo tuko nayo, hata kama ni kidogo, hata kama ni nyingi.